لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فها أنتم في يوم عظيم، أفضل أيام في الأسبوع، في شهر عظيم، شهر الله المحرم. Wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidia Allah na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ali zake na ndugu zake na wote wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwahusia katika swala zima la uchamungu, na haya ndiyo malengo anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala tuishi hivyo. Tuko katika siku nzito ndani ya wiki, siku ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, siku ya Ijumaa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaumun khalaqa Allahu fihi Adam alayhi salatu wassalam, wa yaumun adkhalahu aljanna, wa yaumun akhrajahu minha, wa yaumun taqumu as-saa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na ndiyo siku ambayo vile vile alimuingiza peponi siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ambayo alimtoa peponi Adam alayhi salatu wassalam alipomwasi muumba wake, na baadaye akafanya toba na kukubaliwa, lakini alinyimwa tena kuendelea kukaa peponi. Lakini pia ni siku ambayo kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Utukufu ulioje wa siku ya Ijumaa! Wa hani'an liman hadarahu, na ni pongezi kwa ambaye ameihudhuria Ijumaa vile vile, hayati Ijumaa anaihudhuria. Lakini siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Darda, akthiru salata alayya yawma aljum'a fa innahu mashhudun tashhaduhu almalaikatu wa inna ahadan lan yusalli alayya illa uridat alayya salatuhu hatta yafrugha minha. Qala qultu wa ba'da al-maut ya Rasul Allah? Qala inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Faqala Abu Darda fanabiyukum hayyun yurzaqu. Hadithi ni sahihi. Abu Darda radhiyallahu anhu amesimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba kuhusiana na siku ya Ijumaa, kithirisheni, akthiru salata alayya yawma aljum'ati, kithirisheni sana kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Na salatu ala nabii kwa ufupi ni mtu kusema Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali, au Allahumma salli wa sallim ala nabiyina wa ali. Hiyo ni kwa ufupi. Kithirisheni sana kuniswalia siku ya Ijumaa, Fa innahu mashhudun, hakika swala yenu mnayoniswalia mimi inashuhudiwa. Man tashhaduhu, ni akina nani wanaishuhudia? Tashhaduhu almalaika, kuniswalia kwenu malaika wanashuhudiza juu ya kuniswalia kwenu, wananiletea ushahidi. Hakika mmoja wenu, wa inna ahadan lan yusalli alayya illa uridat alayya salatuhu hatta yafrugha minha, hakika mmoja wenu hato nisalia swala moja tu isipokuwa huletewa mimi swala hiyo anayoniswalia hufikishwa kwangu, hata yafrugha minha, mpaka amalize kuniswalia, ndipo kunaondoshwa ile hali ya picha kuletewa juu ya tendo tukufu hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka amalize, naonyeshwa malaika humpelekea. Abu Darda akasema, nikasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ba'da al-maut ya Rasulullah, hata kama umefariki ewe Mtume wa Allah, tuendelee na hivyo tu. Haya yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam popote alipokuwa akiwa hai, kwa uthibitisho wa maneno haya, kila anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale anapelekewa ile hali, picha anaiona. Ndio maana akamwambia wa ba'da al-maut ya Rasulullah, na baada ya kufa ewe Mtume wa Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa jibu ambalo jibu hilo linaonyesha utukufu wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tokea wamekufa wanaendelea kuwa hai na miili yao iko vile vile kama wamelala. Akamjibu akamwambia, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiharamishia ardhi, haiwezi kutafuna miili ya manabii abadan, haiwezi kula miili ya manabii. Wengine wote wataoza, ila manabii wanaendelea kubakia kama walivyo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonyesha ubora wa mitume kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini pia hadithi imethibitisha ubora wa fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubora na fadhila zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man salla alayya marratan salla Allahu alayhi ashru marratin wa hattat anhu ashru khatayatin. Na hadithi sahihi. Yeyote mwenye kuniswalia mimi mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humswalia mja yule mara 10. Si tu hivyo kumswalia mara 10, bali na anamfutia madhambi 10 kwa kuniswalia mimi mara moja. Jumhuru ulama wote wamekubaliana kwamba salatullahi ala nabiyihi wa sairi ibadihi, sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, hasa mitume pia na waja wake wengine wasiokuwa mitume, inzalu rahmata alayhim, ni Mwenyezi Mungu kushusha rahma kwa mja yule. Wa inna rahmatallahi wasi'a, na rahma ya Allah ni pana, baraka za Allah ni nyingi. Allah anamshushia baraka na rahma mja huyu kwa kumsalia kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nabii wake na wengine asiyokuwa nabii vile vile. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yusalluna ala nabi, Allah kumsalia mtume wake ni kama tulivyoeleza Na sallallahu alayhi ashru maratin ni kama tulivyoeleza vile vile. Ama malaika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na wengine asiyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alistighfaru lahu wa taubatan lahu, ni kumwombea maghfira na Mwenyezi Mungu kumkubalia toba yake. Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alayhi. Ndiyo swala ya malaika kwa mja yeyote yule, ndiyo swala ya malaika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama salatu al-ibadi ala nabii sallallahu alayhi wasallam kama allamana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ama kama jaa fi ba'd aqwali salati alayhi sallallahu alayhi wasallam. Ama namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni kama ilivyokuja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia au kama matamshi walivyoyaeleza, haya ndo ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam toka enzi ya makhulafa rashidina ila yaumina hadha, mpaka leo. Hivyo fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nzito mno, inashangaza na inaonekana ni jambo la kawaida. Mtu akaingia siku ya Ijumaa hashughulishi ulimi wake na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, si njiani anakotembea wala nyumbani alipo kabla ya kutoka, au ameingia msikitini, kama hasomi Qur'ani katika sura ambazo imekuwa ni sunna Ijumaa kuisoma kama Kahf, utakuta mtu katulia anasinzia ndani ya masjid, hamswalii Mtume wala hasomi Qur'an wala hafanyi dhikri yoyote, anapitwa na fadhila nzito kama hizi. Lakini la ajabu ni pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, mtu ambaye ni bakhili kupindukia, hata bakhili wa maji pesa na mali, ni yule ambapo atakaposikia jina la Rasulu sallallahu alayhi wasallam likitajwa kisha asimswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia fadhila pia za kidunia za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhikri hii ina miza gani? Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayka fa kam aj'alu laka fi salati ya Rasulullah, mimi huwa nakithirisha sana mara kwa mara kukuswalia wewe. Sasa niambie ya Rasulullah, katika dua yangu nitakayoomba, kama ni usiku au mchana, nikiomba dua yangu nikuswalie mara ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu, qala ma shi'ta, nisalie kwa idadi utakayo mwenyewe. Hakumwekea hududi, mipaka ni kiasi gani. Ubay bin Ka'b akasema, arrubu ya Rasulullah, nifanye robo katika dua yangu, robo ya dua nikuswalie wewe tu na nyingine niendelee na maombi mengine. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka kufanya hivyo fanya, lakini ukizidisha zaidi ya hiyo robo ni bora zaidi kwako wewe. Qultu an-nisf, qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akasema, nikamwambia basi nifanye nusu ya dua nikukusalia wewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, halafu niendelee na maombi mengine tofauti na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ukitaka fanya hivyo, lakini ukizidisha zaidi ya nusu ni bora zaidi kwako wewe katika dua yako. Qultu Thuluthain, nikasema nifanye basi theluthi mbili, yani robo tatu ya dua, ewe Mtume wa Allah, nikuswalie wewe tu, na kinachobaki sasa kukamilisha niombe dua nyingine, matamshi mengine. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun laka, akamwambia ukitaka fanya hivyo na ukizidisha zaidi ya hivyo ni bora zaidi kwako wewe. Angalia maneno ya mwisho, faida ya kidunia na akhera. Katika faida ya kidunia, Ubay bin Ka'b akasema radiyallahu anhu wa arda, idhan aj'alu salati kullaha lak, hivyo basi Mtume wa Allah, mimi nitajalia dua yangu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenye kukuswalia wewe tu peke yake, sitoomba kingine. Nitakuwa mimi ni kukuswalia wewe, nia yangu ndo tayari ni dua nimeiomba, sitoingiza kuomba kingine. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan yukfa hammuk, hivyo basi kama utafanya hivyo matatizo yako yote na humumu zote zitaondoka. Kama utafanya hivyo, kuniswalia mimi tu ndio dua yako, kila ambalo unaona linakushughulisha linakusumbua, matatizo yote yataondoka. Ya salam. As-salatu ala nabii mufarriju al-kurub wa mufarriju al-humum wa fazi'un wa fariqu lilhuzun, kwamba inaondosha huzuni, inaondosha matatizo, inatatua matatizo ya mtu. Yaani mtu akakaa nia yake ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili matatizo aliyokuwa nayo yamuondoke. Akamwambia idhan yukfa hammuk wa yuhattu anka khati'atuk, na lingine la pili utasamehewa maovu yako, madhambi yako kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kam minna ghafalna an salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni mara ngapi wengi wetu tumeghafilika na hili la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya siku moja wewe huwa unamswalia Mtume mara ngapi? Tukiacha siku ya Ijumaa, takiwa upange ratiba kama ilivyo ratiba yako ya mambo ya kuishi. Ukiamka asubuhi unajua utakula nini kwa milo yako mitatu yote au minne uliyopanga, na ni kitu gani utakula, utakipata wapi. Dira ya maisha yako yote umeiweka sawa. Hakuna mtu anaishi kwa kubabaisha, ni wachache. Na akiishi mtu kwa kubabaisha babaisha, watu wanamshangaa. Kwa nini katika mambo ya ibadati watu waishi kwa kubahatisha, kwa kubabaisha? Kupanga asubuhi, mimi nitamswalia mara 100 Mtume sallallahu alaihi wasallam, jioni nitamswalia mara 100. Ni moja katika adhkari nzito ambazo zipo katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha Ahlusunna wal Jamaa katika akida yao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuwe na intibah, sio mpaka tutengeneze majlis, kikao cha mjumuiko cha watu 100, 1000, tunasema leo kuna jilsa ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mtazamo huu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume na waelekezaji katika kumswalia. Uishi na hali hiyo. Mwisho nimalizie nukta yangu na aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, ikhtisaran kwa mukhtasar. Huu ndio msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa na ndiyo imani yao. Salatu ala nabii wanaipelekaje, wanamswaliaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa ni nani? Ahlusunna wal Jamaa, huu msemo kila mmoja anausema msemo huu ni sawa na barabara Ambaye anaweza likapita gari, akapita panya, akapita mwenda kwa miguu, akapita wanyama, kila mmoja anatumia msemo huu kwamba yeye ni katika Ahlusunna wal Jamaa. Ni akina nani na kwa nini wameitwa hivyo? Ahlusunna wal Jamaa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walioshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho yake. Naona betri zinapwaya na mhudumu wangu alijisahau hata kununua. Hapa tutahama akili kidogo. Ahlusunna wal Jamaa ni wale ambao wameshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wale waliofuata masahaba wanaitwa tabi'in na tabi'i tabi'in waliofuata msimamo huu. Kwa nini wakaitwa Ahlusunna wal Jamaa? Katika zama hizo ambazo watu walitosheka, wakasema wao wanatosheka, na Qur'ani tu, na kumeanza fitina, watu wanasema Qur'ani imeumbwa. Ni maneno ambayo hayakushuka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si maneno yake aliyoyateremsha mwenyewe, aliyoyatamka mwenyewe, bali ni maneno aliyoyaumba kama viumbe wengine. Hapa ndio fitina iliyoingia, na watu wakaingia kusema hatutaki kusikia kitu hadithi, bali tutatosheka na Qur'ani, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Aya hizi wakaziauli hivyo makundi yaliyopotea. Hapo ndipo walipoingia watu wa kuitetea sunna toka enzi hizo, na pia maimamu wote wanne waliingia wakakutwa na msukosuko kama huu, na wakaingia katika Ahlusunna, wakajiita wao ni Ahlusunna, wanaitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kuzusha lolote katika Uislamu, hawatofanya chochote ambacho si dini, na wala hawatohusika na kingine kilichoko ndani ya Qur'ani, nje na Qur'ani na Sunna, bali ibada yao itategemea Qur'ani na Sunna. Hawa wakaitwa Ahlu Sunna, wasumu bil jamaa litamassukihim bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakaitwa jamaa kwa kushikamana kwao na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nafyihim an ibtidai, na kupinga kwao kuzusha kila ambacho kinazushwa katika dini, na mtu anaitakidi kwamba hili ni ibada, wakapinga hicho. Kushikamana na haki hii, ndio wakawa wanatumia msamiati unaosema sisi ni Ahlusunna wal Jamaa. Kwa nini hawakusema ni Ahlul Quran? Kwa sababu walishazuka Quraniyun nafuna ani sunna, walishatokea watu wanaoitwa Quraniyun, wao wanatosheka na Qurani tu, hawataki sunna. Hivyo taabudu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaitekeleza, utamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala bila ya sunna. Waliswalije? Waligawa mirathi vipi? Walioa vipi? Walitoa zaka namna gani? Kwa sababu hizo nususi zinazungumza vitu ijmalan, jumla jumla, inayofafanua ni sunna. Wakaitwa ni ahlu sunna wal jamaa. Na jamaa annahum tamassaku bilhaq, kwamba wao walishikamana na sunna hii, wakawa wanakataa kila ambacho si dini kuingia ndani ya dini, wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa na majina haya ahlusunna wal jamaa. Wengine wakaitwa ahlul wasat, ummatan wasatiyya, watu wakati na kati, hawakuiacha Qur'ani wala sunna. Na misamiati hiyo ikaenda, wengine wakajiita ahlul hadith. Kwa nini wakaitwa ahlul hadith? Wakaitwa ahlul hadith liannahum yansuruna sunnata nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wananusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaitwa ni ahlul hadith. Ndio hiyo hiyo sunna.
Wengine wakaitwa ahlul athari. Athari nayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaitwa ahlul athari. Mpaka leo majina haya yako. Wengine wakaitwa salafia, salafiyun, wanafuata salafu salih, wanawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyoifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo majina haya, ukiwaita watu kawaita ahlusunna wal jamaa, ndio nawakusudia salafia, ndio nawakusudia ahlul hadith, ndio nawakusudia al-atharia, ahlul athari. Haya majina toka enzi hiyo mashekhe wakubwa toka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayatumia, maimamu wake wanne wameyatumia. Imamu Ahmad ibn Hanbal alizoea kutumia neno ahlul hadith, walitumia hivyo. Imamu Shafi'i yeye alijiita ni nasiru sunna wakati huo, na alipata mtihani akasimamishwa mbele ya mahakama ili kutetea, je, Qur'ani imeumbwa au ni maneno aliyosema mwenyewe Allah jalla wa ala. Wakajipa misemo hii ili kuonyesha wao wanawachuoni hawa wanaitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia hii sasa, akijiita mtu mimi ni ahlu sunna wal jamaa, ajue yeye hatoabudu ibada yoyote, hatofanya ibada yoyote ila ibada inayochukuliwa ndani ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sahiha bifahami salafi salih, kwa ufahamu wa masahaba walimwelewaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataabudu hivyo kwa Qur'ani na sunna, na wala hatauzua ibada yake. Lakini mkumbo huu sasa, kuna mwingine anaweza akasema sisi ni sunni wal jamaa. Hii ni Kiswahili, lakini ahlu sunna wal jamaa. Je, ni njia ipi anaifuata? Ni Qur'ani na sunna anaifuata au ni jina tu anajiita yeye ni ahlu sunna wal jamaa? Ikiwa ni mzushi katika mambo ya ibada, hana nafasi huyo, anaingia na wale waliotangulia na ungana nao waliozusha vile vile katika firaqu dhalla, mapote yaliyopotea kwamba Qur'ani ni makhluqun wa laysa bimantuqin, laysa kalamu Allahi almantuq. Qur'ani imeumbwa na sio maneno aliyotamka mwenyewe jalla wa Allah jalla wa ala, wa kallama Allah Musa taklima. Walizua bidaa kama hizi na zikawasumbua wanawachuoni, wakachapwa mbele ya wafalme viboko. Imamu Ahmad ibn Hanbal akafungwa kwa sababu hiyo. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akanusurika baada ya kuwafanyia hadaa ya maneno katika kikao cha mfalme, akishutumiwa kwa nini unasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotamka mwenyewe. Hawa ndio watu wa Ahlusunna wal Jamaa walioinusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawaitwi ahlul Qur'an kwa sababu Qur'aniyuna ni watu wanaokataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kundi potofu. Njia hii sasa inamchukua kila aliye mzuri na mbovu. Kwa ahlul bid'a, wale wazushi ndani ya dini, hatuna haja nao. Lakini je, katika Ahlusunna wal Jamaa ambao wanajitakidi wao wanafanya matendo yao ya kiibada kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, je, wako hivyo kweli au imebakia ni majina? Sasa hivi imebakia ni majina, wanachuoni wanatuambia laysat al-ibratu fil musammayati innama al-ibratu fil manhaji wattibaihi watamassukihi la bil musammayat. Mazingatio yaliyopo hapa sio mtu kujiita Ahlusunna wal Jamaa, sio mtu kujiita Ahlul Hadith, sio mtu kujiita Salafia, sio mtu kujiita Al-Atharia, bali mtu ajiangalie katika matendo yake. Je, matendo yake ndo tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mamoja kwamba hatamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuiga Mtume katika matendo yake. Hivyo ukimkuta mtu ana kiburi hamsalimii mtu, tamuita huyu ni Ahlusunna wal Jamaa, hata kama atajinasibisha kwamba yeye ni mtu wa sunna, anaitetea sunna. Sunna gani ya kutomsalimia mtu? Hasemi na mtu, anamtukana mwenzake, Anafanya dhulma. Haya sio matendo ya Ahlusunna wal Jamaa. Hal nani annahum masumun? Je, tunamaanisha kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni watu maasum? Hatumaanishi kwamba ni watu maasum, ni watu wenye kukosea, lakini sio watu wenye kuishi na makosa ya makusudi, analifanya makusudi na akitetea kwamba yeye Ahlusunna wal Jamaa. Kiburi sio cha mtu kusema anakosea kwa bahati mbaya. Haya ni mazingira ambayo yapo. Makundi yamekuwa mengi sasa, watajiita watu salafia, watajiita atharia, watajiita ahlusunna, watajiita watu alwasatia. Haya yote ni majina tu, tunaangalia, je, watu wanatenda matendo yao kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Imetokea msamiati ambao unazunguka hivi sasa, watu wanaotetea sunna pia wanaojiita wao ni ansaru sunna, wakaonekana hawa sio ansaru sunna, ni mahizbi. Mahizbi maana yake ni ahlul bid'a. Yaani ukisikia mahizbi, watu wa vikundi vikundi, ni ahlul bid'a. Na haya majina yanazungumzwa na watu wanaoitetea Qur'ani na Sunna. Anawaita watu ni ahlul bid'a, anawaita ni ahlul dalala, kwamba anaona yeye ana msimamo wa kuitetea Qur'ani na Sunna. Akasema watu wa mataasisi yao wanaotetea matumbo yao. Ndani ya nchi hii hakuna mtu kuendesha mipango yake ya kiibada bila kutambulika ndani ya dola, ndani ya taasisi ambayo dola inaitambua, ionekane wewe ni mtu salama, ni mtu wa amani, ni mtu usiokuwa na vurugu, mipango yako unaenda kisalama. Pale ulipo hujapora, ni sehemu unaomiliki wewe, unamiliki kuegemea taasisi gani? Hizi zinaitwa jumuiyati alkhairia, ni taasisi zenye kutetea mambo ya dini, mambo ya kheri. Lakini ndani ya taasisi hii watu wana misimamo kwamba sisi tunatetea akida ya Ahlusunna wal Jamaa tunaoichukua ndani ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa maswahaba. Lakini kuna watu wanazuka kwa kutengeneza majambo yao na taasisi zao, bado wanawaita hawa ni hizbia, sisi ni salafia. Haya majina washayazungumza wanatangulia. Lilikuwa ni mashuhuri ya aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Leo inaonekana salafia ni kitu kingine, Ahlusunna wal Jamaa ni kitu kingine, atharia ni kitu kingine. Hii ni misemo ambayo kitu kinacholengwa ni kimoja. Na siku zote tunaulizana ni nani aliyesimama akasema hii ni sunna? Wanaojidai wao ni ansaru sunna wameikataa sunna hii ili si tuitekeleze. Hakuna hata mmoja ambaye kusimama. Ni maneno yanazungumzwa mpaka katika wakubwa wao. Akazungumza sema hivi, unaenda kusoma nini kwa mahizbu kama hao? Mtu unaenda kusoma kwa Saliko, unaenda kusoma yarhamuhullah, unaenda kusoma kwa Poli, utasoma nini? Sio, mnanielewa? Haya maneno yapo na ni mitaani na vijana tunao humu. Hawa wakubwa wao ni akranuna. Asema unaenda kusoma kwa Saliko, unasoma nini? Watu wafundishe aqida, haifundishwi aqida tuwasatia. Aqida tuwasatia ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah nimesomeshwa mimi na Sheikh Ali Uthman Saliko nikiwa mimi mutawassit, nimesomeshwa kitabu hicho. Anayezungumza maneno haya hata hiyo madrasa haijui, anaijua kwa kupita tu. Tuliosoma sisi ndio tunajua akida gani ilikuwa inasomeshwa, lakini mtu anatengeneza jina lake. Ahlusunna wal Jamaa ni msemo unaozungumzwa, lakini wanaokusudiwa ndio hao hao salafia, ndio hao hao atharia, ndio hao hao ahlul hadithi. Na ukisikiliza maneno yanayozungumzwa hakuna kipya alichokuja nacho mtu zaidi ya kutengeneza kundi. Wakayatukana mataasisi, wakwambia kina Poli watu wamepotea. Tena mtu anasimama hutuba ya Ijumaa akizungumza Ansar Sunna hawa wamepotea. Lakini tu hatukushangaa, walikataa taasisi hizi na wao wakafungua taasisi.
Wakafungua.